Kwanza maana na habari zipo za moto moto kweli kweli, za moto kweli kweli, za moto kweli kweli.
Habari ni nyingi, lakini habari ya kwanza Rais Samia kwenda kumtembelea Pacome Zouzoua. Ina maana rais kathamini uwepo wa Pacome Zouzoua mpaka kwenda kumtembelea, kaona kuna kitu kwenye ligi yetu ya NBC. Lakini pia paredi lenu bwana, tuanze kwenye paredi lenu. Inaonekana paredi lenu bwana la kitoto. Irizar mbili zimeshushwa paredi msafara kama msafara wa nani, nakwambia magari matatu, mbili Irizar.
Kwanza nimpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan, mama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama Kizimkazi kweli. Anathamini mpira. Hapo tuseme anathamini mpira. Kuna watu wataumia, lakini wanasema kwenye matatizo kama yale lazima rais kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania popote duniani kote, mchezaji mkubwa kama yule Pacome Zouzoua lazima akatazamwe na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kweli timu ya wananchi, timu mabingwa. Sasa tukirudi hapo kwenye parade hapo. Kwenye parade watoto wa Mudi wamejaribu kujibu mapigo, lakini mapigo yao ni ya kishamba, kwa sababu mapigo ambayo wamejibu watoto wa Mudi, kwa sababu kinaambia wame kombe limepokelewa ile kizamani zamani, kizamani zamani, yani kidogo safari wametofauti, maana zamani walikuwa wanapakia kwenye makenta, kwenye mafuso lile kombe, lile mafuso ya kubeba kabechi yale ndio walikuwa wanapakia mle. Lakini tumeona jana ile kombe na hisi ilikuwa kwenye Land Rover ile, kwenye Land Rover ilikamata ame ame, ilikuwa kwenye Land Rover. Alafu sasa kwenye mambo ya magari makubwa bado, kwa sababu sisi tunaleta new model gari lile kutoka Uganda kule, ambao gari lile tunaonaga kina Chelsea wanapakia kombe mle, Manchester City, Manchester United, Liverpool, yani vilabu vikubwa vikubwa vyote vinapakia kombe kwenye gari, lakini wao sasa wanakuja kupakia nini Tata zile migari yao wanasema ambao ni Irizar zitoke wapi kaka?
Irizar zile. Zilikuwa Irizar mbili.
Vimbinyiko vile kaka. Hiyo sasa hebu niambie lile basi na mabasi yanayopaki pale Magufuli bus terminal kuna utofauti gani pale?
Wanasema sio Irizar zile.
Udo Irizar wapi matata yale? Bwana, ligi kuu zinakwenda kuanza mwezi wa 8 hapa. Sasa zile Tata mimi naomba usipande ndege, maana si wanasema Irizar zinakimbia, nalionaga ile gari la Azam lile. Lile la matangazo ya Azam lile. Tunaonaga linaenda Kigoma, linasafirisha zile mitambo ile. Sasa sinaenda kwa namna linatembea chini linaenda Kigoma kule. Haya, ile si Irizar ile ya Azam ile. Haya, na wao wanasema na Irizar, tutaona ndani msimu mpya 2026 27 ile kama itatoboa kwenda Morogoro ile.
Wewe kinachokufanya uamini kwamba zile sio Irizar ni kitu gani?
Ehe, kwa sababu mimi nikiziangalia zile gari na zile Tata za zilizokuwepo pale nani Vingunguti pale kwenye kampuni ya Tata, mimi naona mna utofauti. Hata ukiangalia hata muundo unaona ni Tata tupu. Yaani tu Tata hii hapa. Na haya au hizi nini mwendo kasi, kwa sababu wanaweza kusema kwamba ile ni Irizar eti kwa sababu ina injini nyuma. Kwani hizi mwendo kasi zina injini mbele? Zina injini nyuma. Basi tuseme bao na mwendo kasi basi tuseme kwa sababu ukiangalia kuna mwendo kasi zile fupi fupi ambazo sio za kuunga tela zile. Sasa zile na ile mwendo kasi za hapa Bongo zile zina utofauti gani? Hebu zina utofauti gani? Kwa sababu mwendo kasi ina injini nyuma na ile gari yao ina injini nyuma. Sasa utofauti uko wapi? Au zile hata pale Magufuli bus terminal kuna gari zina injini nyuma. Baba kile kimbinyiko kile.
Basi zote Irizar.
Irizar zitoke wapi? Vile vimbinyiko za pale nani pale Magufuli bus terminal pale. Kwani si anaenda mikoani tena yale ya Magufuli bus terminal. Bora anapiga ruti anaenda Kigoma, anaenda Mwanza, anaenda Bukoba huko. Tuende kwenye kimbinyiko chao hicho. Tuone kama kitoboa Morogoro. Kikitoboa mpaka Morogoro wande kila shabiki la watoto wa Mudi jeni gari 20,000 20,000 mimi. Ile gari Morogoro itoboi hii. Na tunaomba ligi kuu ikianza hapa. Tunaomba zile gari zao zile Tata mimi mnasema Irizar Irizar. Kwanza nimeangalia mfumo wakati ile gari inatembea. Mimi nimeangalia vizuri sana jana. Nikiangalia ule mfumo wa ile gari jinsi inavyotembea unaona Tata ili hapa kimbenyiko, kwa sababu mfumo wa Irizar inavyotembea tairi zake wakati gari inaenda mbele tairi zake zinarudi nyuma hivi. Zinapiga reverse. Lakini ukiangalia vile vigari vyao vile viwili vya jana vile, maana tuliona kile kimbinyiko alichowaletea kwa ajili ya wachezaji, alafu tumeona na ile Tata yao ile ambayo Jayrutty alipiga nao picha huko mbele ya safari huko. Mwisho wa siku tumewaona zote ziko mbili pale. Zile Marco Polo tupu zile. Yaani tuseme sasa tusitoe kwenye mfumo wa Tata, tuseme Marco Polo sasa. Kwa sababu ukiangalia Irizar inapotembea, matairi yake wakati ile Irizar inaenda mbele, tairi zake zinarudi nyuma. Sasa hizi mbona za kwao inapotembea kwenda mbele na zenyewe zinaenda mbele. Sasa hapo kuna Irizar, kuna Tata, hamna Tata.
Gari inaenda mbele.
Ile iko wapi inaenda mbele? Irizar hivi Irizar mfumo shoi. Mimi hata rafiki zangu akina wale ni Madizaini.
Design ya matairi tu.
Kwa nini sasa zile ndo mbona Irizar ndogo ndogo unakuta inavyoenda mbele, unakuta tairi zake zinarudi nyuma hizi zina reverse. Sasa ile mbona inakwenda mbele moja kwa moja, umu hamna Irizar mle kaka, wala amepigwa na kitu kizito baba. Hivyo wawadanganya watoto zao, sio sisi. Ndio maana nimekwambia yani kwenye parede la ubingwa, yani waambieni bado, yani bado, yani kwetu sio watasoma, sisi ndo tumetisha zaidi.
Ukiachana na Irizar.
Ukiangalia mashabiki waliojaza, hao ndio wamejaza msururu wa kutosha.
Upi msururu gani wanaoja? Mbona nimeona zaidi sana, nimeona wale vibaka waliokuwa wanakojoa pale makao makuu ya klabu pale kaka.
Watu walijaa.
Huko walijaa wapi? Hebu niambie ile nyomi ya kwetu sisi. Alafu angalia sisi tulipoanza ni sehemu fupi lakini tumefunika.
Kwa takwimu.
Takwimu za hizo takwimu.
Simba walikuwa
Haya, hizo takwimu katoa nani? Hizo takwimu mpaka sasa hivi katoa nani?
Hizo za ndani hizo.
Nani katoa mwenye takwimu? Unaweza ukakuta yani wale wamejipigia hesabu wao wenyewe, yani takwimu, yani hesabu wamepiga wao na wamekaa wakawa wamejigia majibu wao wenyewe. Yani shamba lako mbuza bwana Eli, shamba la bwana Eli. Kuna kesi tena hapo. Kwa hiyo wale wamepiga takwimu wenyewe, wamejipa wenyewe. Wasubirie wataalamu wenye kupiga hesabu. Mimi nimetoka Karume mpaka pale makao makuu ya Twiga na Jangwani. Yeye katokea uwanja wa ndege kaenda kwake, ndio imejulikana jana kwanza watoto Mudi inavyojulikana mpaka sasa hivi hawana kwao. Hebu niambie, sisi tukitokaga uwanja wa ndege tukianzia Karume au tukitoka pale nani pale kama tumechukua kombe Zanzibar, tukitokeaga pale bandarini, uoga tunakwenda wapi? Si makao makuu ya klabu. Ah, wauliza hao makao makuu ya si hapo Msimbazi. Sasa mbona umeenda nani Coco Beach kule? Kumbe inavyoonekana hata ile jengo sio la kwao.
Wanakuambia wao wapo kwenye msiba kwamba wahudhurie waende wakafanye nyumbani. Ile ilikuwa ni sherehe, wanaenda kupari.
Sema wana kwao, Sema wana kwao.
Kufurahi.
Yaani pale inavyoonekana kumbe hata jengo sio la kwao. Hivi wewe nyumbani kwako una yani wewe kwanza una sherehe, itakuwa ufanyie nyumbani kwako, inakuwaje uende ukafanyie kwa jirani? Yaani hiyo unaonekana kabisa kumbe hapa sio kwako. Inaonekana mwenye nyumba hii kakataza, anasema bana, mimi kwangu sitaki sherehe. Sherehe nendeni mkatafute viwanja vingine. Na ndio maana watoto la Mudi hata pale kwake limeshindwa kupita. Mwisho wa siku wametoka uwanja wa ndege hao, wamefika Karume amekunja kama anaenda Kigogo, Kigogo kwa kunja sambusa, sambusa kana kuchomokea kule wanaita mafuso, mafuso akaja kunyanyuka makao makuu ya klabu. Walipofika pale ndo wakaanza kuhamasishana, hoi sema kuchimba dawa, ame ame wewe. Anawahamasisha.
Alipita Msimbazi.
Wamepita Msimbazi.
Ndo alipojaza.
Ehe, ngoja. Na wale kule wako wanakwenda kujisaidia kwenye nani, kwenye uwanja wa Yanga wanataka kujengwa kisasa kule akina nani wale? Si umeona video vya watoto wa Mudi wanasema hii sema kwenda kuchimba dawa hapa.
Uwanja wa Yanga ni uwanja wa kuchimba dawa.
Wa kuchimba dawa. Sema wale walivyoona kwao pale wakaona sehemu ya kwenda kusimama kufanya mikutano yao na kutoa zile hotuba hamna. Ndio mwisho wa siku alitaka kwenda kufanyia makao makuu ya klabu kule kwenye ule uwanja. Mwisho wa siku na sisi tukawauza tukajaza kifusi pale, hamna kuingia hapa uwanjani hapa. Mwisho wa siku wakaanza kuhamasishana, oh hii sehemu ya kuchimba dawa. Kwa hiyo kuchimba dawa, kukojoa, kunya, kwa hiyo ndio ujanja ule. Yaani unaambiwa wale katika watu ambao ni wachafuzi katika jiji hili. Yaani kung'oa viti wao, kuchafua jiji wao. Sasa kunya mle sikuchafua jiji hilo. Yaani wao wachafuzi. Alafu mpaka mbaya zaidi wameenda mpaka wamevunja vilao vya klabu ya Yanga. Imenikera mimi kweli yani. Wamevunja mpaka kwenye wametupa mawe mpaka kwenye Nani amemchokoza?
Mlikuwa mnawachokoza nyewe wenyewe.
Nani amemchokoza?
Mliwarushia vitu.
Nani watoto wangu, hebu nenda kaangalia zile klipu kati ya sisi na wao. Nani aloanza? Kwanza sisi tulikuwa tunawazuia, hizi sio sehemu ya kujisaidia, vyoo vya kulipia vipo. Mwisho wa siku wamehamasishana wameenda kunya mle. Sasa jamani, usi machafuzi. Yaani kwanza mimi naomba manispaa ya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu sasa hivi kikojoa fine 50,000. Wale jana wangekuwepo na manispaa wale, yani pale wangepigwa fine. Na ninasubiria manispaa ya jiji la Dar es Salaam tuone itatoa taarifa gani. Wale wote kwanza pale waliojisaidia wale, sidhani kama wanaonekana wakamatwe, ila kama waonekani waipige faini klabu ya watoto wa Mudi, kwa sababu ni wachafuzi wa mji, wamelichafua. Yani baada ya sasa hivi kinachosemekana watoto wa Mudi ndio wamechafua jiji la Dar es Salaam, sio shabiki moja moja. Angalau kwanza walitembea mpaka na vibegi pale, wanataka kuiba kombe pale. Wewe hujawaona kina Kisugu ameenda na mabegi wanataka kuiba kombe pale.
Ngoja na ule msururu uliobaki pale Jangwani ulikuwa ni mpango maalum.
Wale ulikuwa ni mpango maalum, na nashukuru nani na polisi Kamanda Sirro aliwaambia vijana wake pale, nendeni kwenye makao makuu ya klabu. Ah, vibaka anakuja kubeba kombe. Na jana watu wangezubaa tu makao makuu ya klabu pale, makombe alikuwa anaondoka pale.
Wataka waibe?
Hii wewe hujamwona Mandala na Kisugu amebeba begi, atakwenda kuiba kombe pale. Ndio polisi wanawapiga mabomu wanawatawanya pale. Yaani jana wangezubaa kidogo tu pale makao makuu ya klabu, makombe yote alikuwa anaondoka pale. Kwa sababu wewe, hebu piga pale sababu sisi tumefanya parade la mabingwa, yani ligi kuu Tanzania bara. Wewe kikombe cha nyongeza kile rafiki yangu, yani pale alikuwa anajikaza, yani wale walikuwa wanakuja ujanja ujanja kama hajafanya parade, lakini pale alikuwa anatumia ngumi nani akili kumkichwa kwamba yani wakizubaa kama yani jamani tujifanye kama tunapiga parade, tukifika makao makuu ya klabu wale waliza kizubaa tu tunaingia ndani na makombe yote. Yale mabegi, yale mabegi Mandala atakuiba kombe, Mandala alikuwa na begi, yule Kisugu alikuwa na begi pale, atakuiba kombe wale wezi wale.
Na magari ya kutosha.
Nimekwambia hivi, yani wale nyinyi lile parade ilikuwa la kiuni, yani wale lengo lao kubwa. Lengo lao kubwa. Mimi nakwambia bwana, yani lengo lao kubwa kabisa. Walitaka wavamie makao makuu ya klabu pale kabebe makombe, sema kakutana na polisi.
Yani Lengo lao kubwa kufika Jangwani.
Yani lengo lao kubwa sio kupita, lengo lao kubwa waibe makombe.
Si unaelewana sijui.
Kwa sababu hawana.
Makombe watoe wapi? Sasa ile kombe la nyongeza hilo la kupiga kelele. Kombe lenyewe na nikafu wale kombe la shirikisho ashalifuta alipo hata kwenye ramani sasa hivi. Sasa wale wakaona Yanga na makombe mara ngapi? Hii si ndio mara ya tano. Na jana tungezuba makombe yote matano wangeondoka, wangebeba mpaka la FA tuliobebaga misimu hiyo. Yaani makombe yote jana alikuwa anapanguzwa pale. Na ninawashukuru polisi waliokuwepo eneo lile na kuwatawanya kina Kisugu. Wale wezi, ukisikia mitoto mijizi kama ile.